Ni mtazamo ambao umejengeka kwenye jamii yetu, na leo mimi naomba niseme tu wazi wazi kwamba changamoto za uzazi sio za kina mama peke yake. Sasa hivi takwimu za Shirika la Afya Duniani zinasema kwamba katika kila wanandoa 10 ambao wanatafuta watoto, halisi wanandoa 5 changamoto ipo kwa mwanaume. Na takwimu nyingine zimeenda mbali sana na kusema kwamba actually wanaume ndio wenye matatizo mengi zaidi kuliko wanawake. So ule mtazamo ambao tumekuwa nao wa muda mrefu kwamba changamoto ni za kina mama peke yake, nadhani sio sahihi, na kuna haja ya kuelimisha sana jamii walitambue hili, na inapotokea kwamba watu wamekaa pamoja kwa zaidi ya mwaka hawajapata mtoto, basi wote wawili waende wakatafute matibabu, sio mwanamke peke yake. Kliniki tumekuwa tunaona mara nyingi wanakuja wanawake, kitu ambacho sio sahihi. Kinga ni bora kuliko tiba. Kuna baadhi ya matatizo ambayo yanakuja kwenye uzazi ambayo matibabu yake ni vitu vidogo sana. Kwa mfano, sio kila mwanandoa ambaye anakuja hapa lazima tumpatie tiba ya kupandikiza. Hapana. Kuna wanandoa ambao wanakuja kwa sababu moja tu, labda kwa sababu mzunguko wake wa hedhi hauko vizuri, kwa hiyo hajui ni siku gani ndani ya mwezi ambayo yeye huwa anarutubisha mayai yake au anapevusha mayai yake. Kwa hiyo unapofanya vipimo sahihi inaweza ikakusaidia kujua kwamba ni siku gani inakuwa ni sahihi na hata kupata matibabu inakuwa ni rahisi. So tunapozungumzia matibabu ya watu wenye shida ya uzazi, hatujilimiti peke yake kwenye kupandikiza. Yako matibabu ya aina nyingi sana. Kuna kupandikiza mbegu, Labda baba amekuja mbegu ziko kidogo au zinaonekana hazina spidi nzuri au zinaonekana nyingi zimekufa. Tuna uwezo wa kuchagua mbegu ambazo zinaonekana nzuri na tukazipunguzia safari kutoka kwenye uke mpaka kufikia yai, mbegu zikasafiri umbali mdogo na zikaenda zikarutubisha yale mayai na mama akapata ujauzito kama kawaida.